Kuna kijana ameathirika na kujichua, kwa hiyo akawa ameniandikia, nikamwambia dokta atakuja.
Okay. Okay.
Hili limekuwa likiongelewa sana na sehemu mbalimbali.
Okay.
Kuna mahusiano gani na tatizo la nguvu za kiume mtu anapokuwa anajichua na lile tatizo la nguvu za kiume?
Okay.
Tuna dakika 5 dokta.
Okay. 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 Kujichua na upungufu wa nguvu za kiume, niseme kujichua imekuwa ni sababu ya upungufu wa nguvu za kiume.
Okay.
Japo kuna fakta nyingi sana ambazo zinaweza zikasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kujichua, kuna baadhi ya articles wao wako free wamesema haina madhara, lakini kitaalam zaidi ina madhara tena makubwa sana. Madhara yake ni kuwa mtu unapojichua, ndani ya maumbile ya mwanaume kuna sponge ambayo hiyo sponge kazi yake ni kusupply damu na kufanya maumbile ya mwanaume yasimame na kuwa imara zaidi.
Okay. Okay.
Mwanaume anapojichua anaenda kuzikunja zile sponge na kuzifanya zile sponge kuwa nyembamba na kukunjana sana.
Okay. Dhaifu.
Kwa hiyo zinazuia ule mzunguko wa damu, damu kuzunguka vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kama damu inaingia kidogo, manake huyu mtu maumbile yake yatakuwa dhaifu sana. Kwa hiyo sababu ya kujichua kubwa inaenda kuua ile sponge ambayo iko ndani. Lakini kujichua inakuathiri kisaikolojia. Mtu akijichua anaathirika kisaikolojia, na kama tunavyofahamu, ili uume uweze kusimama unakuwa connected na homoni ya testosterone.
Okay. Okay.
Homoni ya testosterone ndio kichocheo ambacho kinaamsha hisia za mwanaume. Mtu akijichua kwa muda mrefu anaenda kupunguza kile kiwango cha homoni ya testosterone. Lakini pia madhara makubwa zaidi ya kujichua yani kwa sababu wanasema kwenye kila mshindo mmoja unapoteza gramu kadhaa za madini ya zinki. Sasa ukipoteza madini ya zinki, na madini ya zinki tunafahamu yana umuhimu sana kwa mwanaume kwa ajili ya kuimarisha misuli na kufanya mbegu zipevuke ziwe sawa. Yes.
Okay. Waache kujichua.
Wanaume wasijichue, wasijichue nao. Kujichua kuna madhara mengi nje ya nguvu za kiume. Kwa sababu kwanza inawafanya wanaume wanakuwa na misuli dhaifu.
Kweli.
Ukimkuta mtu anayejichua, hata ukimpa glasi umwambie peleka pale, hawezi.
Nasikia hata psychologically wako very affected.
Yes. Sasa yule pia, sasa kama umeshajichua umeshavuta hisia zote diva.
Shajimaliza unajipimia.
Zote, yani umevuta, yes, umevuta hisia za wanawake wote.
Wenyewe wanasema wanajipimia.
Siku ukija ya kuoa,
Kuna watu wanatumia hadi sauti yangu, mimi nasikia walikuwa yani kwamba picha za watu.
yes. Kabisa.
Hasa hiyo mentally, that's mental illness.
Yes. Na huyo akija kukutana na mwanamke sasa ambaye tayari alishavutia hisia, sasa anakuwa tayari alishakutana naye.
Kwa hiyo unaona kama alishamalizana naye.
Kwa hiyo pale kunakuwa hakuna kipi ambacho atakuja kukutana nacho. Na hiyo ndio psychologically ina affect. Sasa unakuta kila shape ushaivutia hisia.
Hasa ni ndio hiyo mental illness sasa.
Yes.
Hiyo ni mental illness.
Na ndio maana watu wengi wanalalamika sana kuwa hakuna dawa, hakuna dawa. Sasa mtu ushaathirika kisaikolojia, unatibiwaje?
Lovey dovey.